فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, kuswali tahajudi peke yake bila kufuatisha na witri inafaa? Aljawab, yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, salatu llaili mathna mathna, fa in khashita an yudrikaka alfajru faautir biwahida au faautir. Jawabu ni kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sala ya usiku salatu laili iwe kwa rakaa mbili mbili, kwa maana rakaa mbili unatoa salamu, mbili unatoa salamu, iwe rakaa mbili mbili. Kwa kadri utavyosali basi ziwe ni mbili mbili. Kisha akasema kwamba na ukihofia itakudiriki alfajiri, ukihofia kudirikiwa na alfajiri kutokana na wakati, basi fanya witri, witirisha kwa rakaa moja au swali witri. Kwa maana hiyo asli ni kuwa qiyamu laili inakuwa na witr, lakini witri hiyo itategemea pia kabla. Je, kabla ya kulala uliswali witri kisha ukalala, au uliswali rakaa za shafa bila witri kabla ya kulala? Faman kana qad nama ala witrin thumma qama min al-layli liqiyami al-layli au at-tahajjudi falaysa lahu an yu'ida al-witra marratayn fi laylatin wahida. Ikiwa mtu aliswali witri kisha ndiyo akalala baada ya kuwa alisali sala zake nyingine, basi hatakiwi kuswali witri tena katika usiku ule, kwa maana asirudie kuswali witri mara ya pili tena katika usiku huo mmoja. Lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal la witrani fi lailatin, kwa sababu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Walakin hunaka qawlu ba'd ahli al-ilm aidan bi anna an-nawm ba'da al-witri thumma al-istiqadhu ba'da dhalika fa inna dhalika an-nawma yansakhu al-witra as-sabiqa fayujizuna an yutira man kana qad nama ba'da witrihi al-ula wa qama ba'da dhalika litahajjudi au qiyami al-layl. Lakini wako baadhi ya maulama wanaona ya kwamba ile witri ya mwanzo aliyoswali mtu kabla ya kulala, ikiwa mtu huyo atalala, yani usingizi, basi usingizi huo unafuta witri yake ya mwanzo. Kwa maana akiamka kuswali usiku baada ya kuwa alilala baada ya ile witri ya kwanza, basi usingizi wake ule unakuwa umeifuta ile witri yake, inakuwa kana kwamba hakuiswali. Sasa hawa wakajuzisha kwamba mtu aswali witri tena kwa kuwa ya mwanzo imefutwa na usingizi wake. Lakini kauli ya maulama wengi ni kwamba ikiwa aliswali witri kabla ya kulala kisha ikamdhihirikia na kumbainikia kwake na kuweza kuswali rakaa nyingine za sunna baada ya hapo, sawasawa ikiwa alilala au hakulala, basi hatakiwi kuswali witri kwa mara nyingine, na hiyo ndio kauli yenye nguvu zaidi katika fatwa. Wallahu ta'ala a'lam.